Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2022, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la saba la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yustini mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 28 hadi aya ya 38. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura 17 aya ya 11 hadi aya ya 19. Siku ile Yesu alisali akisema, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Neno la Bwana. Wazo letu la leo, tunaalikwa kuwa na umoja. Mpenzi msikilizaji, katika Injili yetu tunasikia sala na hotuba ya kuaga, ambapo tunamsikia Bwana wetu Yesu Kristo anawaaga mitume wake. Leo katika kuaga anawaombea umoja wanafunzi wake, ili wawe na umoja kama yeye Kristo na Mungu Baba walivyo wamoja. Mpenzi msikilizaji, kuna usemi mzuri usemao, umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tunashuhudia ndoa nyingi kufarakana na kuvunjika kwa sababu ya kukosekana kwa umoja. Jumuiya zetu ndogo ndogo zinaingia katika migogoro, migongano, mafarakano kwa sababu ya kukosa uelewano, na uelewano huo unasababishwa na kukosekana kwa umoja. Wanafunzi kufeli mitihani katika masomo yao, wanafeli kwa sababu umoja kwao haupo. Tunashuhudia maofisi mengi, sehemu za kazi kuna yumba, kuna kosa amani, kuna kosa hata maendeleo kwa sababu ya kukosekana kwa umoja. Tunashuhudia hata katika biashara, wafanyabiashara wengine wanauza bei ya juu, wengine bei ya chini. Hii inaonyesha wazi kutokuwepo kwa umoja. Wengine wanapandisha vitu bei, wengine wanashusha vitu, wengine wanauza bei ya kati. Hii yote inaonyesha wazi hakuna umoja. Leo tuipokee sala ya Yesu katika maisha yetu, ili mimi na wewe tuwe na umoja siku zote za maisha yetu. Umoja huo utatusaidia mimi na wewe kuweza kuwa wafuasi wa kweli wa Kristo. Leo Yesu anatuombea sala kuu ya sisi kuwa na umoja. Mwenyezi Mungu atusaidie ili mimi na wewe tuweze kuipokea sala ya Kristo na tuweze kuishi umoja huo. Kwa kuishi umoja huo, hatuwezi kupata mafarakano, hatuwezi kukosa amani, hatuwezi kukosa mapendo katika jamii yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Manoli Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema na mwezi mpya huu mwema wa sita ukawe na mafanikio katika maisha yetu.